Utaona katika mambo ambayo kwamba sahihi yamekuzwa na fikra za kimagharibi ni kuitawalisha hawa kuliko kutawalisha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona misemo kila aina, eh? My life, my rules, my dress, my choice. Ati maisha yangu sheria zangu mwenyewe, mavazi yangu ninavyopenda mimi mwenyewe. La, tumeambiwa mwekeni Mtume Muhammad kando, mwekeni Mwenyezi Mungu kando, vile unavyojisikia mwenyewe. Na mabinti wa Kiislamu wameghurika, wamedanganyika. Mtu anavua nguo zake, mtu anajiweka kwenye mitandao, mtu anazungumza anayoyataka. Kwa sababu gani? Nina freedom of expression, naweza kuzungumza ninachokitaka. Mpaka imefikia kiwango watu wanaokataza maovu ama mtu akitaka kumnasihi mtu kwenye mitandao anaogopa. Kwa nini? Utatukanwa. Utaona mtu yuwafanya munkar wazi wazi, machafu, madhambi, makosa wazi wazi, lakini hebu subutu mwambie haifai, haramu. Wewe kwanza umeingia huku kufanya nini? Wewe mbona unajifanya mwema sana? Wewe mwenyewe kwani ni mkamilifu? Haimaanishi anayetoa nasaha ni mkamilifu, lakini nasaha ni wajibu kwa kila Muislamu. Tukisema tusinasihiane isipokuwa tuwe wakamilifu, basi hakuna anayefaa kutoa mawaidha mpaka aje Mtume Muhammad mwenyewe peke yake ndo atoe, ndo hana madhambi.